So what you are doing, unafanya nini tunapozungumzia? Hauwezi kushusha uwepo wa Mungu kwa sababu uwepo wa Mungu tayari ungalipo. Unachokifanya ni kuactivate huo uwepo wa Mungu. Kama niko kanisani na mwabudu Bwana, nina activate roho yangu katika huo uwepo wa Mungu. Kama ninafanya maombi ya kufunga, sitafuti uwepo wa Mungu, nina activate huo uwepo wa Mungu katika roho yangu. Kwa sababu kuna mambo mengi. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya kuongezeka, kumbe dunia kuna mambo mengi. Kwa kuna mambo tunakutana nayo kwa inaweza yakatuondolea ule upendo wa Mungu, yakatuondolea ule uwepo wa Mungu kiasi fulani. Lakini sasa ukishajua nahisi kama vile kuna mambo yako sawa, unachochea. Hivi rafiki yako ukimwona haonekani siku nyingi, si unampigia simu? Kama ni mdada, shosti yangu umeenda nchi gani? Mbona jamani sasa hivi sikupati hewani? Jamani hata unitafutie WhatsApp. Unachochea urafiki. Hawezi ukasema na rafiki ambaye huwasiliani naye. Rafiki hata umpi udaku udaku, jamani mwenzio sasa hivi nataka niolewe. Yaani wewe una siku hadi ya harusi hivi unamtumia kadi, anambia wewe siku zote yani hujaniambia wewe sio rafiki yangu. Rafiki kipindi cha dhiki wa mshirikiani, akufai kipindi cha dhiki ndio rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapozungumzia hauwezi kushusha uwepo wa Mungu, ila you activate that presence. God is already revealed himself. Biblia inasema kwa maana neema iokoayo wanadamu imefunuliwa. Huo uwepo wa Mungu ulishafunuliwa uko kwetu. Huo uwepo tena unatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, na ili tuishi maisha ya kiasi na ya utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu wa baadaye, huu wa sasa. Kumbe hapa hapa duniani naweza kuwa mtakatifu, hapa hapa duniani sihitaji kwenda mbinguni niwe mtakatifu hapa hapa, kwa sababu neema iokoayo wanadamu imefunuliwa. Mimi sijaifunua, ilishafunuliwa na Kristo Yesu. Yule Kristo ambaye alikuwa ni mwamba kipindi hicho na watu akagonga maji, maji yakatoka, sasa hivi anajiita ni maji ya uzima, ameshajifunua. Yule aliyeshuka kama mana kipindi cha Agano la Kale, sasa hivi anasema mimi ni mkate wa uzima, kuleni mwili wangu na kuinywa damu yangu, na kila alaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hataona mauti kamwe, na hata akifa atafufuka tena. Neema iokoayo wanadamu imekwisha kufunuliwa, imekwisha kufunuliwa. Anasema awaponye magonjwa yao, awasamee maovu yao. Hiyo ilikuwa ni zamani. Sasa hivi anasema mimi ndiyo mponyaji, kwa kupigwa kwangu nimekwisha kuponywa, nimekwisha kuponywa wanangu. Neema iokoayo wanadamu imefunuliwa. Kwa hiyo uwepo wa Mungu sasa hivi hatutafuti tena kwenda hadi Shilo. Upo ndani yako, wewe ndio Shilo mwenyewe. Moyo wako ndio Shilo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mbona nitaka nifundishe hapo, naona kama vile naama kwingine. Nasema moyo wako ndio Shilo mwenyewe. Haleluya. Muda unayempa Mungu wako, muda uliokuwa nao na Mungu, uje rafiki yako mpenzi utampa muda. Rafiki na sio rafiki, tunajua kwenye matumizi ya muda uliokuwa nao na huyo mtu. Kwa hiyo ili uwe na ibada na Mungu, tunajua yuko ana ushirika na Mungu mzuri, ni muda wako na Mungu. Kama muda wako na Mungu ni mdogo, ushirika wako na Mungu utakuwa mdogo, na huo uwepo ambao unasema ni mdogo au utakuwa ni mdogo tu. The time you spend with your God, muda unaotumia na Mungu wako ndio utatuambia huyu mtu anampenda Mungu au hampendi Mungu, ana uwepo wa Mungu, hana uwepo wa Mungu. Kama unatumia dakika mbili tu habari, yani hizo sasa na zile salamu za kukutana na mtu, za siku salama salama salama. Unaenda wapi? Naenda sokoni. Ni tofauti na kukutana na rafiki yako. Niambie ndugu yangu. Yaani nakwambia utamsimulia hadi kuku zako kuwa kuna kuku ameliwa na kipanga. Sababu ni rafiki, lakini hawezi kumsimulia kila mtu. Mwingine ataambia za siku salama, umeshindaje nzuri? Hauwezi kumwambia mambo ya chumbani kwako, lakini ukikutana na rafiki naambia ndugu yangu jana nimepigwa kofi. Kisa sijaweka maji ya kuoga, sijampelekea baba watoto. Huyo ni rafiki. Kwa rafiki you express yourself. Sasa bahati nzuri Mungu wetu anatupenda sana. Katika kitabu cha Yohana 15:15 anasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita ninyi rafiki, wana wangu, kwa sababu mtumwa ajue alifanyalo bwana wake. Lakini ninyi nimewafunulia yote, ninyi mnayajua yote. Sisi sio watumwa, sisi Ni marafiki kwa Mungu. Kama ni rafiki sema haleluya. Kama ni rafiki sema amina kubwa. Mimi sio mtumwa, yaani mimi nitakuwaje mtumwa? I am a friend of God. He calls me friend. Sio mimi nimemuita yeye ni rafiki yangu, yeye mwenyewe kaniita mimi ni rafiki. Ujue kuna ile kujikomba ukombolewa, lakini yeye mwenyewe ndo kajikomba kwangu. Kajikomba Mungu kwangu, akaniita mimi ni mpenzi wake, mimi ni rafiki yake. Sikasema siwaiti tena watumwa, maana mtumwa hajui alifanyalo bwana wake. Mimi neema nimeshaifunua na nyinyi mnajua cha kufanya, nawaita ninyi rafiki. Sasa ni nani aliyemtafuta mwenzie? Ni yeye au sisi? Ni yeye. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Wewe usihangaike kumtafuta Mungu kama vile amepotea. Mungu yupo. Be in frequency. Kaa katika mkao. Mwambie jirani yako mkao. Ujue kuna mkao wa uwepo wa Mungu na mkao mwingine sio uwepo wa Mungu. Umekaa nje ya mpaka wa nyumba yako, alafu unaangalia ni nyumba yako, sio yako. Kaa kwenye sehemu ya mpaka wako. Kwa hiyo Mungu akikutafuta hakuoni bustani ya Eden, mkao wako uko kwenye bustani. Sasa watu wengi sana, bustani yako ni nini? Ni moyo wako mwenyewe. Maana sasa linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana ndipo itokapo chemchemi ya uzima. Naye Yesu anasema mimi ndio niwapae huo uzima. Kwa hiyo moyo wako ukijaza vitu vingi, makorokoro mengi mengi, bustani ya Eden hiyo inakuwa na vitu vingi. Mungu hawezi kushuka hapo, kwa sababu akiangalia sema mbona wamekula lile tunda, mimi niliambiwa wasile. Kwa sababu moyo wako umeweka uchungu, moyo wako umeweka masikitiko, moyo wako umeweka mahangaiko ya maisha, moyo wako umeweka kuumizwa, mara kujeruhiwa, kukata tamaa. Mungu anasema ile sio bustani niliyotengeneza mimi. Na sasa linda sana bustani yako, maana ndipo itokapo chemchemi. Nazungumza na watu wenye bustani ndani yao, bustani ya Eden. Moyo wako ndio bustani yenyewe. Sasa usiruhusu shetani aje akujue kitu ambacho hamkielewi ni hichi. Ujue shetani hana mamlaka juu ya moyo wako. Ni vile tu wewe mwenyewe umejua anao mamlaka. Anakupigia kelele nje ya roho yako. Yuko nje ya roho yako, anakupigia kelele kwenye nafsi tu na kwenye mwili. Hajapata neema ya kugusa roho yako. Ila wewe sasa mwenyewe ndio umehisi yuko rohoni mwako. Kwa sababu anasema aliyekuwa ndani yetu ni mkuu sana kuliko wa ulimwengu huu. Kumbe shetani sio wa ndani yetu. Shetani ni wa ulimwengu huu. Aliyekuwa ndani yetu ni mkuu sana, ana nguvu sana, anauweza sana, ana baraka nyingi sana kuliko huyo wa ulimwengu huu. Kwa hiyo lazima ujue ya kwamba shetani hayuko ndani yako. Siku ulipompokea Yesu, shetani alishaondokaga siku nyingi. Yeye yuko ulimwenguni, kwa hiyo yuko anakupigia kelele tu, wewe utashindwa, lakini unaambia nayaweza mambo yote katika anitiaye nguvu. Hautazaa, unaambia hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Au wewe utakuwa masikini, utafanya biashara utafeli, unaambia yeye ni Mungu atufundishaye kupata faida. Kwa hiyo wewe, hizo ni kelele za nje. Jamani, kelele za chura zinamnyima tembo kunywa maji? Nauliza, kelele za chura zinamnyima tembo kunywa maji? Mbona unashindwa kunywa maji ya uzima wewe, kisa kelele kelele tu za adui? Unashindwa kumwabudu Mungu, unashindwa kuwa na raha nafsini mwako. Na amesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa hiyo raha iko wapi? Raha iko ndani. Hizo kelele zisikuondolee raha, wewe unayo raha. Wewe unayo raha. Ujue your mentality into God determine your lifestyle. Mtazamo wako kwa Mungu unatafsiri aina ya maisha yako. Your mentality to God. Mtazamo wako kwa Mungu unatoa tafsiri kabisa. Yaani mimi nikiona mtazamo wako sina haja ya kueleza, ninajua tu hivyo ndivyo ulivyo.
Lakini nikiwa na mentality sahihi kwa Mungu, hata lije tufani, hata lije tetemeko, hata ije dhoruba, hata ije nini, ninajua kazi yangu ni kumwambia Yesu, unaona hilo limekuja. Unajua Yesu anaweza akakaa ndani yako na asiwe na kazi ya kufanya kama hujampa kazi. Unajua habari za wale wanafunzi waliokuwa chomboni na upepo wa mbisho ukaanza kusukuma chombo, dhoruba ikatokea. Yesu kakaa yuko ndani ya chombo, lakini hajaambiwa. Yesu kalala.